Hii hapa ni video ambayo ina trend sana sasa hivi huko nchini Kenya kutoka kwa dada anaitwa Rita Muthoni. Sio maarufu sana TikTok, ana followers 960 tu, lakini hii hapa video yake ambayo ameiweka naona hii ndio video ambayo imepata umaarufu sana. Imepata views kama zaidi ya 55,000 na comments zaidi ya 400. Na anachozungumzia hapa ni kuhusiana na jinsi ambavyo kwa sasa, kwa ushahidi wake anaosema kwamba wanawake walioolewa, sasa anazungumzia Kenya, lakini pengine ni kitu ambacho kipo katika nchi nyingi, kwamba wanawake waliopo kwenye ndoa kwa sasa ndio wanawasaliti zaidi kuliko hata wanaume katika ndoa. Anasema kwamba wamekuwa hivyo, kitu ambacho yeye mwenyewe amebaki mdomo wazi. Anasema kwamba wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa wako mtaani wakirandaranda na kusaliti ndoa zao, kiasi ambacho anasema kwamba ni kitu ambacho kinatisha kwelikweli. Sasa hii video imekuwa viral mtandaoni kutokana na hii issue ambayo ameshare hapa, na akawa ameandika tu we poleni sana. Sasa msikilize akiongea, alafu uniambie kama kweli unakubaliana na maneno yake, kama kwamba sasa hivi wanawake ndio ambao wanaongoza zaidi kusaliti ndoa zao, pengine kuzidi hata wanaume. Msikilize alafu niambie katika sehemu ya comment.
Let me tell you the rate at which married people wanakulana huko nje, bro. The rate at which married people wanakulana huko nje. And I'm not even talking about married men. Yani men cheat, men cheated, women got over it, and now it's men cheat. I'm talking about married women. The rate at which married women are out here in the streets, bro. Huh? Yani, married women wanakula other married men, wanakula single men, wanakula men in situationships. Is Oh, you trust your wife. Your wife is a good woman. Okay. Your wife works Monday to Saturday. Sunday she goes to church. After church you go your separate ways. She goes hangs out with her friends, or you go watch the game or hang out with your friends or whatever. It's Sunday evening, afternoon. Where's your wife now? She's hanging out with friends. Okay. Yani, married women got so broken. Yani, they got so used to being cheated on, and they got so broken now it's nothing. Like, it's like married. I tell you, married women are out here in the streets. It's crazy. It's crazy. The other day, there's a woman who's telling me she looks for clandays for her married friend. So the friend is a man. Like, she knows this man is married. She knows this man's wife. But she has the audacity to be like, hey bro, kuna dem fulani anakukatia anaitwa Karo. Sijui ni mwingie BNB. Married women. Yeah, what happened? But the marriage used to be so beautiful. Marriage used to be, yani, they even married women who are selling. Selling as a married woman. We unatoka job, unakam, unasema, Wasichana wakikukatia huko nje, you're like, no, I'm a married man. My wife is very pretty. She's an independent woman. She brings money in the house. Yo. Sio jana usiku alikuwa anauza. Ukichelewa, I'm working hard. I'm working for the future of our kids. I want to give my wife and our kids a good life. You leave work at 11 p.m. Your wife was there selling at 8 p.m. Na unarudi unapata ashapika, bro. Like, amepika, the house is clean. You're like, She came back from work, or she was in the house the whole day. Because the house is clean, the food is cooked. Delicious food, wife material. She's my wife. Leo hata sikuacha hata pesa ya food leo bana. Independent woman, she bought the money for the food. Alikuwa anakula kula huko. Hiyo chakula unakula sahi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.